Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Harmonize kaweza kumjibu mwanamke wake ambaye ni POSHYQUEEN baada ya POSHYQUEEN bwana kuwa ameposti video katika mwonekano fulani vya amazing. Hapa nadhani sijui alikuwa Zanzibar huko wanakula bata wanaenjoy. Harmonize akiwa na mwanamke wake Posh. Watu hapa wanashika vichwa tunakusema mama. Mama. Watu wanashika vichwa na kusema mama, mtu na mpenzi wake. Ukiangalia kalio hilo, alafu Harmonize anampakiza hapo, wanaondoka zao. Moto kweli kweli, mambo ni moto kweli kweli. Alafu POSHYQUEEN akaja akamwambia kwamba twin, where have you been? Ulikuwa wapi Harmonize? Ulikuwa wapi mpaka mimi nimekusubiri muda mrefu hivyo haujatokea? Harmonize akaja akamjibu hapa kwamba been with you emotionally, now it's physical my twin, kwamba bwana nilikuwa na wewe kihisia, lakini kwa sasa niko na wewe kimwili pacha wangu. Been with you emotionally, but now it's physical my twin. Unaona bwana, yeye akaja akasema hii comment yako naichekaga tu. Yakaja akasema kwamba see another song sing again and again, anasema kwamba on the way. Yeye akaja akasema kwamba nina shida na wewe Harmonize bro. Yakaja akasema pia kwamba Harmonize big fan of you brother. Kwa sababu kwamba Harmonize siku hizi upo romantic sana, nimeelewa jibu lako aisee. Kwa sababu kwamba hii ndo pisi mdogo wangu, sio wale wazee. Yakaja akasema kwamba haujakoma tu na makurushule. Anasema watakuacha mweupe. Anasema huyu ndo kaja kukumaliza kabisa mzee baba. POSHYQUEEN akamwambia kwamba you took so long. POSHYQUEEN anamwambia Harmonize kwamba ulichelewa sana kuwa na mimi physically, kwa sababu Harmonize anamwambia kwamba nilikuwa na wewe emotionally, nilikuwa na wewe kihisia, lakini kwa sasa hivi niko na wewe kimwili. Na POSHYQUEEN anamwambia hapa kwamba ulichukua muda mrefu sana kuwa na mimi kimwili. Ulichukua muda mrefu sana kuwa na mimi kimwili. Huyu akaja akasema kwamba Poshi Kajala ndo sababu mama. Pia akaja akasema kwamba where is boyfriend? It's long see you alone. Okay. Akaja akasema pia kwamba na yule mtoto wa wenyewe ama uzae wako ghasia hii. Sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema nyie wajinga tunaona wivu bwana, kwa sababu kwamba we fala, ukichoka niachie mimi Harmonize. Akaja akasema pia kwamba Harmonize another heartbreak song loading. Anasema kwamba you are a lover boy. Anasema kwamba lakini sioni kabisa mkiendana na huyu binti. It's my opinion. Kwa sababu kwamba dawa imeshapenya Harmonize. Kwa sababu kwamba Harmonize the only two people who can speak English in Tanzania. Yakaja akasema Posh Queen please. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema please usije ukamuumiza Harmonize. Mwingine pia akaja akasema Harmonize amepata sim full box. Yakaja akasema mpaka sasa anayeongoza ligi, kwamba mpaka sasa unaongoza ligi wewe, huku Kajala akashuka daraja kama. Okay. Yakaja akasema kwamba nimelia sana ise. Yakaja akasema kama jicho linatumika basi konda na faidi. Yakaja akasema kwamba mama hapo mimi kwa kweli jicho ningeanza nalo kwingine na malizia. Yakaja akasema kwamba vijana wameachama tu midomo na kukuna vichwa. Yakaja akasema which country this? Yakaja akasema pia kwamba I don't know what is going on, lakini shemu tupo na wewe. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Adam na Eva naombeni like 5. Yakaja akasema ila Makonde ila Makonde kwamba ila Makonde kamweza huyo. Yakaja akasema safari hii kaka kweli umepata chuma. Kasa kwamba kama una upenda mtulinga wa Shemu like hapa.
Yakaja akasema kwamba kwani hakifiki Mtwara hiko, nikamuone mama. Anasema kwamba ila hilo vazi au basi. Yakaja akasema DJ7 ungeweza wapi haya mambo? Anasema kwamba akashike deki huko. Anasema acha wanaume wajilie vyao. Yakaja akasema Poshi, nipe madanga yako ya zamani basi. Yakaja akasema aliyeshika kichwa elewi maskini, anaona Mungu akamtupa. Yakaja akasema pia kwamba mamae, nitafute demu mwenye makalio na mimi ni vimbe. Yakaja akasema nikiwa mkubwa nataka kuwa kama Hamo. Yakaja akasema pia kwamba mshatoana visamvu wenyewe. Yakaja akasema nizimie tu nizime tu data. Kwa sababu kwamba sie wengine tunakojoa vichocholoni, anasema ila wengine wanakojolea sinki yenye kwamba sinki ya mapovu na maji. Yakaja akasema Harmonize kaka, umeelewa swali kwanza. Anasema hajakuuliza uko wapi, amemaanisha ulikuwa wapi siku zote. Anasema kwamba anamaanisha kwa jinsi anavyoenjoy uwepo wako. Haya, rudia tena kumjibu sasa. Yakaja akasema kajibu sahihi bwana, hicho kipindi alikuwa naye kihisia, nao yupo naye physically. Anasema kwamba so yuko sahihi kwa sababu kwamba bwana fuso ina turubai lakini mzigo unaonekana. Yakaja akasema huyu mwamba anamkubali sana, tena ananikumbusha enzi hizo, wadogo hatutaki kuvaa nguo kabisa. Anasema kwamba madogo wameshika vichwa tu. Anasema kwamba anawaonea huruma, maana baadaye wanaweza lia ugali picha ya samaki. Yakaja akasema pia kwamba gari kubwa limempata dereva sahihi. Kasa kwamba kazi mnafanya saa ngapi wazee? Yakaja akasema hiyo yenyewe ni kazi mzee. Yakaja akasema Posha na kalio raine kama utumbo wa ng'ombe. Anasema kwamba uliowekwa kwenye mfuko wa lambo.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.